Ndugu yangu, habari yako? Majina yangu naitwa Mshewa Musa Karua. Mimi ninao utamaduni wa kusoma vitabu. Je, wewe mwenzangu unao huo utamaduni wa kusoma vitabu? Utamaduni huu wa usomaji wa vitabu ni umoja ya utamaduni mzuri na unasababisha tunakuwa na tabia njema. Mimi ninayo tabia njema kwa sababu huwa kila siku asubuhi huwa nasoma kitabu na kila siku usiku nikienda kulala pia huwa nasoma kitabu. Na miongoni mwa vitabu ambavyo natamani na wewe usome ili vikusaidie ni hichi hapa, Eat That Frog. Unaona mwandishi ametumia picha ya chura ameweza kuning'inia kwenye saa. Hichi ni kitabu ambacho ukisoma unaweza kupata tafakari mbalimbali. Kwa mfano, nikupe ndugu mtazamaji dakika moja ya kutafakari kwa nini mwandishi ametumia nembo ya chura na saa. Utakuja kuniambia maana yake baadaye. Lakini pia mwandishi amekwambia kula chura huyu, Eat That Frog. Hichi kitabu ni kinasaidia sana watu ambao wana tabia ya kudharau muda, kuwa time management. Kusoma hichi kitabu kitakusaidia katika eneo hilo. Lakini pia wale watu ambao wana tabia mbaya ya kuahirisha ahirisha mambo, unahairisha ahirisha mambo, unataka kesho ufanye, kesho unataka kwenda Tabora, kwenda kuomba kazi labda sehemu, lakini ikifika kesho unapanga jambo lingine. Kitabu hichi kinasaidia katika eneo hilo. Lakini kuna watu ambao wanakuwa na mawazo mengi sana, unakuwa na idea mbalimbali, lakini huna tabia ya kuandika idea zako. Hichi kitabu kinafundisha pia umuhimu wa kuwa unaweka kumbukumbu, kuandika kumbukumbu zako, kuwrite pointi zako sehemu, andika pointi zako na hizo pointi uweze kuishi nazo. Wewe ukisoma hichi kitabu kitakusaidia sana maeneo hayo. Lakini pia kuna watu wana tabia ya kurukaruka, tabia za chura, unarukaruka, tabia za chura za kurukaruka. Unakuwa unafanya jambo hili unaruka, unaenda kufanya lingine. Mtunzi wa hichi kitabu anasema unaweza ukafanya mambo mengi, lakini mambo muhimu ukayafanya kwa wakati. Soma hichi kitabu cha Eat That Frog, kitakusaidia sana. Naam, kitabu kingine ambacho kinanisaidia sana mimi na pia nakusii wewe ndugu yangu uweze kusoma kitabu, hasa kwa nyinyi wanafunzi ambao mnasoma vyuo mbalimbali, wanafunzi ambao yuko sekondari, huko ngazi yoyote aidha ya cheti au ngazi yoyote ya diploma. Na ukisoma hichi kitabu kitakusaidia sana. Kwa mfano, mimi hichi kitabu kabla sijakisoma, hebu kisome kwanza. How to Stop Worry and Start Living. How to Stop Worry and Start Living. Kwanza maneno haya yanaweza kutafakarisha sana. Kwa nini tuache hofu? How to stop worry and start living. How to stop worry and start living. Worry kwanza ni ugonjwa mbaya sana, hasa kwa sisi vijana. Unaweza ukawa na jambo lako unalifikiria kulifanya huwezi mpaka ushauriwe na mtu. Mwandishi anatufundisha kuamini vya kwetu, kuamini cha kwako, cha mwingine ni cha kwake, anapaswa akiamini yeye. Yeye akikuletea wewe, manake umetoka kwenye misingi yako. Kwa hiyo hichi kitabu kinatufundisha umuhimu wa kuheshimu misingi yako. How to stop worrying and start living. Ugonjwa huu ni mbaya sana. Disease worry. Worry disease ni mgonjwa mbaya sana. Na wanafunzi wengi anakuwa yuko shuleni anasoma, yuko chuo, lakini vitu anavyosomea, kwa mfano unasomea labda air, labda unasomea air parking au air security, huko darasani unasoma, huamini katika vile vitu. Mwisho wa siku unakuwa na worry. Unaelewa unachofundishwa na mwalimu, na unaelewa kabisa kwamba kitanisaidia katika maisha yangu, lakini una worry kwamba je, nitaweza? Mimi nilikuwa na worry kuwa host, nilikuwa naogopa, lakini sasa hivi naweza kusimama naongea na wewe, maana nimetoa worry, nimetoa hofu kwangu, niko najiachia na naamini katika ndoto zangu. Kimenisaidia sana hichi kitabu, How to Stop Worry and Start Living. Soma ndugu yangu, kitakusaidia sana. Na kitabu kingine pia ambacho napenda ndugu mtazamaji, kitakufundisha nawe pia kitakujenga. Kwa mfano, ninacho kitabu hapa kinaitwa Rich Dad Poor Dad. Rich Dad Poor Dad. Kitabu hichi kinafundisha umuhimu wa kuwaelekeza watoto wetu, umuhimu wa kuelekeza watoto wetu elimu ya fedha. Watu wengi wanampa mtoto hela, lakini hamwambii hii pesa ni matumizi yake ni nini. Nakupa pesa mwanangu, nenda kanunue penseli. Mtoto asiponunua penseli akirudi lazima umwambie amekosea. Kwa hiyo kitabu hichi Rich Dad Poor Dad ni kitabu maarufu sana.
Kitabu maarufu sana. Mwandishi huyu ni Robert E. Kiyosaki. Robert Kiyosaki ndio ameandika hichi kitabu, na Robert Kiyosaki anafundisha pia vitu vingi. Kwa mfano, anakwambia mtoto baba tajiri anawezaje kumfundisha mtoto tajiri elimu ya fedha. Baba maskini anawezaje kumfundisha mtoto wake maskini elimu ya fedha. Kwa hiyo ameangalia elimu ya baba maskini na elimu ya baba tajiri, ameviweka vyote humu. Ukisoma hichi kitabu kinaweza kukusaidia sana wewe na familia yako. Umuhimu wa kusoma vitabu ni mzuri sana ndugu yangu. Lakini pia Bwana Kiyosaki anasema kuna makundi matatu ambayo makundi haya ni makundi ambayo makundi manne. Kundi la kwanza, kundi ambalo anayo pesa lakini pesa hiyo ana pesa lakini hana muda. Kundi la kwanza anafundisha humu. Lakini kuna kundi la pili ambalo anasema kuna mtu mwingine anao muda lakini pesa hana. Maanake ukimuita sehemu njoo, atakwambia nakuja sasa hivi, anitumie nauli. Hili kundi la pili. Kundi la tatu ni mtu hana pesa, hana muda, yuko busy kweli kweli. Kitabu hichi kimeelekeza pia, mtu huyu yuko busy kweli kweli, hana pesa, hana muda. Lakini mtu sifa ya nne, kundi la nne ni yule mtu ambaye muda anao na fedha anao. Kwa mfano, leo bwana umeandika barua yako au kadi yako ya harusi, umemwalika bwana Bakhresa. Ukimwalika Bakhresa atakuchangia, lakini pia lazima alete mwakilishi kwenye shughuli yako. Hebu mwalike Hadija pale mtaani kama atakuchangia, na akikuchangia akikupa pesa haji, manake hiyo pesa imepotea. Kwa hiyo anafundisha umuhimu wa kumanage pesa zetu, kumanage fedha. Kila fedha ina kazi yake. Soma kitabu hichi kitakusaidia sana. Rich Dad Poor Dad, bonge la kitabu. Asante.